Toka.
Hamna.
Kwani mama, ushakuwa na mtoto?
Usiku unakuja pole pole, mlango unalia peke yake.
Sasa nataka nipime akili ya mama.
Wewe unafanya nini hapa?
Sijui.
Babako yuko wapi?
Sijui.
Sasa hapo umekuja kufanya nini mwenyewe?
Sijui.
Au kale katoto kasha kaumiza katoto ka watu jamani. Huyu mtoto mbaya, ana roho mbaya. Anasema mimi na roho mbaya, lakini ile roho mbaya imezidi. Hajali thamani ya mtu, yaani yeye ni anaumiza tu, anaumiza tu, anaua tu. Yaani kuua kwake ni kitu cha kawaida. Ashukuriwe Mungu hata hajakaua katoto ka watu haka. Basi nyanyuka. Sasa twende nyumbani. Alafu tukishafika kule nitatafuta wazazi wako, sawa? Sasa shoga yangu Kidawa, kitu gani kilichokufanya univute kutoka kule huku mpaka hapa? Kwa nini usingeniambia hilo jambo lako kutoka kule?
Nataka nikwambie, yule mtoto kama na wasiwasi naye.
Una wasiwasi naye, una wasiwasi naye wa nini? Kwani kang'ata yule?
Kale kama kajini vile, kajeuri.
Kwani labda wewe umeona jambo gani la ajabu?
Nilichokiona kwake kama ana nidhamu, jeuri.
Labda hapo nikueleweshe jambo moja. Vitoto vya siku hizi vinakuwa vijeuri vikiwa, yani toka vikiwa vidogo. Na mimi na wewe hatuwezi kujua huko ambako alikuwa anaishi alikuwa analelewa vipi. Kwa hiyo kuhusu ujeuri usikufanye wewe kumuhisi mtoto vibaya. Alafu kama katoto kanyee kale hakana hata hatia maskini.
Kwa hiyo yule pale utakaa naye mpaka lini? Mamake umjui, babake mjui, utaishi naye mpaka lini?
Ah, mimi sijali kuhusu hilo. Nitaendelea kuishi naye. Ikitokea wanapatikana wazazi wake ataenda, na ikitokea wapatikani basi mimi nitaendelea kuwa naye, kwa sababu pale alipo hamalizi hata robo ya unga.
Sawa shoga yangu, lakini wasiwasi wangu mimi ndo akili. Sina imani na yule mtoto.
Tuachane na habari za watoto.
Isije nikapigwa pigo kwa mara nyingine. Sijui umenielewa?
Haya, nimekuelewa. Vipi kama kuna sehemu nilimuona akibadilika, alafu unashindwa kuniamini?
Kama ulimuona amebadilika ndio niambie basi, sio kuniambia kwamba una wasiwasi naye. Alafu hata hivyo huyu mtoto kama niko naye hapa, kuonekana huko nje ni jambo la kawaida, kwa sababu hatujui mwanzo alikuwa anaishi wapi. Kwa hiyo tumwache tu, atabadilika taratibu taratibu, na hilo wala sio jambo la kukufanya wewe uwe na wasiwasi.
Sema utakuja kuniambia mimi.
Huyu naye miguu yenyewe ya kushoto tupu, anakuja kusema sema umbe. Sasa katoto ka watu kamekosea nini? Hata kama mimi nina roho mbaya, haya mtoto awe jeuri tu, yaani ujeuri tu ndo aniambia eti mtoto ana tabia mbaya. Maskini katoto ka watu kale kalivyo keupe na kazuri, mtu aje kunitia wasiwasi wa moyo mimi, iko kitu hakiwezekani. Hata kama kuna majini duniani, labda yule jini wangu, lakini sio yule. Hakana kabisa hatia kale.
Odi.
Karibu.
Asante. Sasa hizi dada?
Salama tu, za kwako?
Salama, za kwako?
Mimi mzima, karibu.
Asante. Maana nilikuwa namuulizia Jose. Jose yupo?
Jose hayupo.
Yuko wapi?
Jose ameshafariki.
Jose amefariki?
Jose amefariki.
Yule kijana alionisaidia mimi nilipogongwa na nyoka, ingekuwa sio yeye mpaka sasa hivi ningekuwa tayari nishakufa.
Jose amefariki. Na mara ya mwisho aliniaga anaenda kupambana na binti nyoka. Kichopata hakurudi tena akiwa salama.
Usilie dadangu, hiyo ni kazi ya Mungu. Mimi mwenyewe alinisaidia sana. Sasa leo hii ninaposikia amekufa, ni jinsi gani ninavyoumia moyoni. Naumia kwa sababu ingekuwa sio yeye, mimi ningeshakufa. Basi pole dadangu, yote ni kazi ya Mungu, ni mipango ya Mungu. Ila tu mimi nilikuja tu kutoa shukrani kutokana alinisaidia nilivyogongwa na nyoka, yeye ndo alinifanya mpaka mimi nikapona, aliniponesha. Kwa hiyo yote ni kazi ya nini? Kazi ya Mungu tu. Ila mimi nilikuja tu kutoa shukrani kwa jinsi alivyonisaidia. Kwa hiyo kurudisha fadhila inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuja kurudisha fadhila, kumbe na mwenyewe ndio marehemu. Basi Mwenyezi Mungu atamjalia, basi huko alipo Mwenyezi Mungu atazidi kumfungia milango ya pepo.
Karibu.
Basi mimi ni hayo tu, mimi naenda.
Karibu tena.
Ah, asante.
Yesu, kwa nini unibebe mzigo? Najilaumu mwenyewe. Ungeniachia mzigo wangu mwenyewe. Mimi nikajua napambana vipi. Sasa kwa nini mimi nimekuwa sababu ya wewe kufa? Sasa nimekuwa sababu ya watu kadhaa kufa. Hata kama mimi nina roho mbaya. Mimi nina roho mbaya. Mimi ni mkosaji kila wakati, lakini bado najisikia vibaya pale ninapoona watu wanapata matatizo kwa ajili yangu.
Sasa nimebaki mwenyewe. Nilikuwa na wewe tu Jose wa kunitia moyo kwamba hata kama nimekosea bado mimi ni binadamu, napaswa kusamehewa. Mama, nisaidie chochote tena, sina hata mtu wa kunifariji kwamba mimi na roho mbaya, lakini bado ni binadamu, napaswa kuendelea kuishi, hakuna kama wewe. Mama hayupo karibu yangu.
Pole mama. Shikamoo mama.
Kama unaona mali ichukue, peleke sokoni ukauze.
Mama, pole kwa kumpoteza mjukuu wako.
Hivi nataka nikuulize, pole yeo unaonipa ni pole ya kinafiki? Msiba ushatokea nyumba ndani ya wiki 2, leo ndo unakuja kunipa pole? Kama si unafiki ni kitu gani?
Mama, najua kwamba inauma kiasi gani, lakini mimi nimekuja hapa sio kwa ubaya, kukupa pole.
Alafu unaongea tu kirahisi, mama pole kwa kumtukuza mjukuu wako, pole. Ingekuwa wewe kuweza? Ingekuwa yule wewe ni ndugu yako wa damu, ungeweza kuja kunipa pole ya hivyo hivyo juu juu? Sasa basi nakwambia, yule mpuuzi mwenzio pamoja na wewe, ingekuwa mmeweza kumpambania yule mnani mwanamke wako, basi haya yote hata mjukuu wangu asingemkuta. Mjukuu wangu amepambana kwa kumpambania yule demu wako, sijui demu wako, sijui malaya mwenzio, sijui watu gani, nashindwa hata jinsi ya kuwaelewa. Kwa sababu ameona ile ni damu yake, lazima ampambanie. Alikuwa anaona mama yake mdogo jinsi anavyoumia, ikabidi alibebe lile jukumu, na ndio maana akachukua jukumu la kumpambania mama yake mdogo na kuweza kumsaidia. Lakini matokeo yake kama mwamba umegonga ukuta, na hatimaye mjukuu wangu kupoteza maisha kwa sababu ya upumbavu wenu nyinyi.
Haya yote mama unayoongea yalishatokea na sisi tulishayasahau. Kwa hiyo unavyoyarudia unaniumiza mimi, bado inaniuma, sio kwamba mimi hainiumi, inaniuma sana. Hata hivyo mama, Jose ni kijana mwenzangu, ni rafiki yangu pia, ila ishatokea. Hata hivyo mimi inaniuma pia, sio kwamba hainiumi, inaniuma sana.
Baba wewe haikuumi kama inavyoniuma mimi. Baba haikuumi kama inavyoniuma mimi. Hivyo unavyoongea unanipa simanzi, unanipa simanzi mimi.
Mama, nakuomba unisamehe.
Siwezi kukubalia.
Najua kwamba sisi tumekukosea na hata mjukuu wako ameondoka, sio kwamba sisi tumependa, ni mipango ya Mungu.
Sitaki hayo magoti yako, naomba utoke. Moja, naomba ondoka.
Mimi sijapanga iwe hivyo, ishatokea mama.
Mbili, naomba uondoke. Naomba toka, toka, toka. Nitachukua fagio nikupige nao wa kichwa, na wewe utangulie kuzimu.
Mama,
Baba toka.
naomba nisikilize.
Sitaki, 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 sitaki.
Naomba unisikilize.
Toka. Tatu. Yaani wewe bwana hata asingekuja. Kanikumbusha machungu ambaye nilishaanza kuyasahau. Mjukuu wangu, Ilikuwa ngome yangu, ndio nilikuwa mwenyewe namtegemea. Yeah. Kweli dunia ni duara. Ah.
Najuta kutupa mtoto uzao wangu.
Bwana kutoka.
Hamna.
Kwani mama, ushakuwa na mtoto?
Mm-mm. Mi sijawahi kuwa na mtoto. We nilikusaidia tu ni kwa sababu ulikuwa hauna mahali pa kwenda. Hata hivyo mi sipendi watoto. We mtoto we, njoo nifumue nywele. Ameenda. Hivi vitoto vya siku hizi ni vijeuri eh? Aya, mimi sasa ndo niwe na hivyo vitoto vitatu ndani, mtaniua kwa presha. Kwenda huko kwa nafikiri mwenyewe siwezi. Ha? Changanya. Vijeuri. We mtoto, mbona umekuwa jeuri sana? Kwa nini umeondoka? Sasa nikwambia nikwangue mba.
Kwa nini na yeye muongo? Uliniambia hauna mtoto.
Mimi ndio sina mtoto. Huyo mtoto mimi nimtolee wapi?
Acha umbea, najua kila kitu kuhusu wewe. Mtu mzima gani unakuwa mbea? Mama mkubwa ni mwenye mtumbo, kuwa mbea haipendezi. Sasa basi, nataka uongee ukweli, una mtoto au una?
Huo ndo ukweli. Sasa wewe ni ukweli gani ambao unataka kujua? Nimeshakwambia mimi sina mtoto.
Oho, kumbe una. Mimi ni mwanao, nilikuwa na kupima tu nione imani yako.
Kwa hiyo wewe ni
Ona, una mtoto ulimtupa, na huyo mtoto ni mimi. Mimi ni Sasampa, nimevaa mwili wa mtu mwingine ili nione imani yako, lakini kumbe una roho nzuri, una roho mbaya, na nitakuua leo. Nitaipasua tumbo lako, utakufa, utaona, utakufa.
Kijiji kinanyamaza.
Naogopa shamua mzio uni mbea, hata siri zangu nimemuua. Bado wewe utakuwa tatizo lako na roho mbaya, takuua. Ngoja uone.
Amerudi kwa kisasi, Lakini ndani ya giza kuna sauti ndogo bado ikimuuliza kwa utulivu, ni nani aliyekuacha? Mama akilia kila siku, akijua sasa amechelewa. Kisasi kilimlea mtoto, sasa haki inamwita. Sasa